Senior Dave, kiukweli mimi naweza kuwa na sababu ya kutabasamu, naweza kuwa na raha, naweza furahia. Yes, watu wengine wanaweza wakaangalia wakasema wewe ufurahikie na gari penye imeumiswa. Na kuambia ukweli, mimi naweza kutabasamu kwa sababu hata kama ni kuumizwa, ni zile vitu tu kidogo kidogo wameweza kutoa hapo ambazo haziwezi zikakosti pesa mingi. Lakini ungeniambia Senior Dave angeenda apate sasa gari ni nchi ni peke yake iko hapo inatoka moshi ikiwa imechomwa, ingekuwa ni shock ya ajabu sana. Lakini sasa we need to be happy na tuseme asante Mungu kwa sababu gari ya Senior Dave imepatikana. Mimi niliwaambia tangu mapema, lakini watu wengine hawakunielewa. Gari hiko imepatikana, imeonekana, watu wakaanza kurusha mawe. Si watu ni visirani. Anyway, kama hujaweza kusubscribe, fanya hivyo, tukisonga mbele kidogo kidogo. Tulia basi nikuambie. Wale magaidi wamechukua gari ya Senior Dave mpaka kwa huu msitu. Wamechukua gari, wameiweka ndani ya msitu, ya msituni. Na nikuambie ile gari hata hawakuwa na brani ya kuiharibu vibaya kabisa. Manake wacha nikuambie, mtu mwenye ako na hasira anataka kukuharibia gari, kitu ya kwanza angetangulia kugonga ni windscreen na vioo za gari. Hiyo ndio ilikuwa the first target yake kugonga gonga. Lakini huyu mtu alikuwa na agenda, ni vile alikuwa anatafuta tafuta vile anaweza akapata njia akauza ile gari ikiwa hivyo msima msima. Yes. That is why alienda akaificha kwa msitu ili angalau aangalie kama apime pime weta vile itaenda kukiingiliana vizuri, aipige makaratasi, pesa mkononi, mambo imeenda. Lakini sasa Mungu naye ni nani? Ile gari ilikuwa na tracker. Senior Dave kutrack, kujaribu kufuatilia barabarani na nduti mpaka mwishowe wamefika kwa hii msitu. Tulia nikuelezee. Amepata hiyo gari. Na ukiona zile vitu zenye imeharibika, masaidi mira nazo zimeharibika kiukweli. Unajua ni vile walikuwa wanapita kwa msitu. Huo msitu si mahali gari zinapitanga, ni ka way kadogo tu, kanjia kadogo, anajifinyiria tu, anajifinyiria akigongagonga miti kwenda mbele. Kwa sababu side mirror zimesimama tu hivi, zinagongwa tu huko nje, zinafunjwa funjwa mpaka gari ikaingia kwa msitu. Sasa Senior Dave, kuna mambo hapa kadhaa unafaa kufanya, kwa sababu the moment tunaendelea kumove on, the moment tunaendelea kusonga kwenda mbele, that is when the situation inaendelea kuworsen. Believe me not, Senior Dave, the moment tunaendelea kusongea mbele, that is when the situation inaendelea kuwa ngumu. Unaweza ukaniuliza ni kwa nini ninasema mambo kama haya. Sikiliza, magaidi wamechukua gari na mahali magaidi saa hii wako, manake hawajaweza kuona kama gari imeweza kupatikana na hawakugundua kama gari ilikuwa na tracker itafuatwa mpaka itapatikana kwa msitu. Mahali wako ni kuambia ukweli, akili sawa siko mbioni kutafuta mteja. Wanatafuta mteja wa kuuzia gari. Sasa niambie, wapate mteja, wakirudi kuchukua gari wamuuzie, wapate gari, gari hakuna. Ndio sasa wataanza kufuatilia kufuatilia kufuatilia, gari ilienda wapi? Gari ilienda na mwenyewe, aliifuata mpaka akapata gari yake, akaitoa kwa msitu na akaichukua. Unafikiri watakuwa na raha? Will they be happy? Hawawezi kuwa na raha kabisa. That is when watakuja tena na hasira. Sasa hii kile chenye walikuwa wanapanga kwa msitu, eti tunajua hako kamutu kako na studio, tunatafuta hiyo studio yake mpaka tumfuate. This is now the time wanaenda kukufuata kwa studio yako Mr. Senior Dave. So ile kitu ambacho nimekuambia unafaa kufanya saa hii ndio unafaa ku increase your security. Mahali utakuwa Mahali unatembea, kazi zako popote pale, make sure DCI yako pamoja na wewe. Nashukuru Mungu kwanza kwa sababu we ni mtu mwenye umefanya kazi na watu wengi, ni mtu mwenye uko na marafiki wengi, na DCI huna mmoja tu. Kuna DCI Njagi, kuna DCI Fred, na pia kuna marafiki zako maaskari wengi, wale wenye ni wa karibu, watu wazuri. Usije ukalete wale maaskari rungu na wale AP wenye hawajielewi, watakuja wapewe hongo wakuuze shilingi 150 kama vile ile KDF ya yule caretaker alifanya. Ukipata kobro atakuuza 150, ikiwa ni mingi ni 200. Sasa we kaa na DCI all the time, barabarani nenda na yeye, hata ukienda nyumbani kwako enda na DCI. Manake sasa ndio watakuja wakiwa na hasira ile pia ya kutafuta gari. Manake nimekwisha kukuambia saa hii kile kitu ambacho wanaendelea kukifanya mahali wako ni soko wanaendelea kutafuta. Hilo nalo ni unielewe hivyo. Wanatafuta soko. Halafu wakisapata soko wakirudi gari hakuna. Itabidi sasa wameanza kutafuta mwenye gari na gari. Itakuwa ni baraa. But anyway, mimi ile kitu yenye imenipendeza sana ni kupatikana kwa gari ya Senior Dave. Na hayo ndio maombi yangu nimekuwa nikiombea Senior Dave, na pia ninajua yalikuwa ni maombi yako wewe ambayo unanitazama. Maana nilishawaambia katika video zilizopita, nikawaambia let's pray for Senior Dave, tuombee gari yake, hata kama ameipata ikiwa ni vigaegae vingine viko hivi imefunjwa funjwa, better hivyo kuliko kukosa kabisa. Manake ile pesa yenye ataenda kulipia nayo haitakuwa pesa mingi kama ile yenye angeanza sasa tena stress sasa kununua gari lingine. Aisee, nakuambia ingekuwa imemake hata kasi ya Senior Dave kuwa ngumu ngumu zaidi na zaidi. Lakini kiukweli sasa hivi Senior Dave, sisi kama mashabiki tumefurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi, maana gari ndio hii hapa, gari iko haijaumia. Na kile kitu ambacho nataka kuwa encourage mashabiki wa Senior Dave, kwanza kabisa, kama unaangalia hizi video, mimi nimekuambia gari iko hapa. Wacha kwanza kunitusi eti gari iko wapi na ninajua chenye nilikuwa nakwambia. I know. Yes, I know. Manake nilikusa kuwaambia wale magaidi. Usithani wale magaidi walikuwa wanakaa kisenzi ama kichinga. Wale magaidi pia wako na intelligence ya hali ya juu. Maana ndio uweze kuuza bangi Nairobi mzima, ni mtu mwenye akili iko sharp, si mtu mwenye akili imenyesewa. That is why mimi nilikuambia gari yenye imeonekana nilikuwa very sure ni gari ya Senior Dave, maana nilikuwa najua plate number ya hiyo gari yake na ilionekana kweli, lakini watu wengine mkanitusi, mkaniambia nadanganya. Gari ndio hii sasa hapa, jionee wenyewe. Na chenye nilikuwa najua, kwa sababu hawa machangiri pia wanajua thamani ya gari, wanajua pesa yenye gari inauzwa. Hiyo kitu tu peke yake aingewaruhusu wachukue gari wakaiponda ponda wakachoma. Hakuna. That is why I told you, I know hawa watu wameweka gari mahali fulani, they are looking for a good person mwenye watauzia hii gari, na imekuwa ni hivyo. So mimi kile kitu kwanza nataka kufanya, let's be happy, kwa sababu Senior Dave amepata gari yake. Hata zile kazi ambazo zilikuwa zimekwama, kazi ya kwenda kusaidia watoto akina Grace wanateseka mahali wako, mtoto wa KDF bado anaumia. Kisha na maana yote ni kwa sababu gari ya Senior Dave ilikuwa imeibwa. Yote yanaenda kuwa sawa. Mashabiki wangu, mimi nawapenda sana, na niliwaambia by the way, angalia kwa description nimeweka namba yangu ya simu. Kama kuna ugonjwa inakusumbua, ugonjwa ya sukari, ugonjwa ya diabetes, ugonjwa ya kansa, ugonjwa ya nini, kansa ikiwa mwanzo mwanzo, kuna products niko nazo Zinatibu na mgonjwa anapona kabisa. Unitafute tuweze kufanya kazi kama hiyo. Na watakia wakati mwema, tufurahie, maana Senior Dave amepata gari yake. Tuonane kwa video ingine.